Wakanda, mimi nakumbuka kwa siku chache zilizopita, so far hata ile nani yetu imetrend sana, tulizungumzia issue nzima ya kwamba kwa kunukuu tukasema Yanga sio kwamba hawapo tayari kucheza game, lakini kuna vitu hapa vikifanyika hivi na vilikuwa vya kiungwana zaidi na kwenye kujitathmini, Yanga atapeleka timu uwanjani.
Yeah.
Leo kama Wizara ya Michezo, ila taarifa hii iliyotoka kupitia kwa Mwananchi newspaper au kupitia Mwanaspoti, wakafikia pala wakaridhiana kwamba twende tukacheze game. Maana hamna haja ya kuwa na kanuni kwenye ligi.
Na ndicho ambacho nilikuwa nataka nikigusie. Unajua tumetunga kanuni zetu zituongoze, na kuna watu tukawapa wazisimamie hizo kanuni.
Zituongoze.
Ukiona umefanya jambo ambalo limeviolate kanuni, imefika hatua unahitaji mpaka msaada wa watu wengine ili uweze kulisimamia jambo lako, automatically unatudhihirishia kwamba umefeli, hutoshi kuziongoza hizo kanuni, hutoshi kuwa kwenye hiyo nafasi.
Hutoshi.
Mimi kwangu katika kitu ambacho nitabaki nacho kama msimamo ni kwamba bodi ya ligi kwenye hili wanafika hatua sasa sio tu wana violate kanuni, bali wanaunajisi mpira wa miguu. Kwa nini nasema hivi?
Sasa hebu rudia hapo, hebu rudia.
Yani bodi ya ligi sio tu wameziviolate kanuni, yani sio tu wameishi nje ya kanuni, lakini wamefika hatua sasa wanaunajisi mpira wa miguu. Kitendo cha kuihusisha serikali kwenye swala la kimpira ni kitendo ambacho dunia nzima tunajua athari zake. Yani hiki sio kitendo kigeni. By examples, leo tunazungumza hapa, shirikisho la soka la Kenya limetoka kwenye adhabu ambayo ilikuwa na adhabu ile ilikuja baada ya serikali kuingilia mpira.
Ndio.
Leo tunatoka hapa tunazungumza Zimbabwe wametoka kwenye kifungo kwa sababu serikali imeingilia mpira. Leo tutazungumza kwa mifano mataifa mengi sana ambayo yamefungiwa kwa sababu serikali imejihusisha na masuala ya kimpira.
Ndio.
Hili jambo lililotokea bodi ya ligi, it was a very simple thing. Ukiwasikiliza wananchi hoja zao wanazoziweka mezani, at a certain place wao wanasema kwamba hatuhitaji ya mambo yaende mbali, nahitaji tu fulani na fulani na fulani waliohusika kuzinajis kanuni za mpira wa miguu wakae pembeni, waletwe watu wapya, mpira uendelee kuchezwa. Kuona umefika hatua kwamba unaenda kupeleka mpira kwenye mamlaka za kinchi, it means wewe ambaye ulitakiwa kuzisimamia umeshindwa kiasi kwamba unaomba msaada wa juu zaidi, msaada ambao kwenye sheria na taratibu za mpira haupo. Serikali ni mtu ambaye tunasema anatakiwa kuoversee mpira uchezwe kwa haki. Serikali anatakiwa kuoversee mpira uchezwe kwa amani, uchezwe kwenye mazingira mazuri. Lakini serikali hatakiwi kuingilia maamuzi ya mpira. Hili linachoenda kufanya ni serikali inaenda kumediate maamuzi ya mpira, kwa sababu walioitwa
Maanake kutumia neno Wizara ya Michezo huwezi kuitofautisha moja kwa moja.
Wizara ya Michezo ndo serikali. Yani huwezi yani ile ndo serikali. Kiasi kwamba imefika hatua Yanga yuko hapa, Simba yuko hapa, bodi ya ligi yuko hapa, bodi ya ligi ni partner na shirikisho.
Yaani mmekusanywa wote.
Tumekusanywa wote hapa katikati na linalotafutwa ni suluhu ya kimpira. Suluhu ya kimpira itafutwi na serikali, suluhu ya kimpira inatafutwa na watu wa mpira. Bodi ya ligi wanazidi kuprove failure kwenye masuala ambayo yalikuwepo kikanuni, wakashindwa kuishi kwenye kanuni. Ilibidi sasa baada ya kushindwa kuishi kikanuni, wangeweza kuendelea kubaki kwenye maamuzi ya kimpira, kwa sababu hili jambo tulikuwa tunazungumza jana na kina Nsajigwa hapa, hili jambo linamalizika kimpira. Jambo hili linamalizika kivipi kimpira? Kwa sababu Yanga anaamini ana hoja, bodi ya ligi wanaamini wana hoja, Simba anaamini ana hoja zake.
Simba.
Kwa nini hili jambo tusilichukue kama lilivyo, tukaenda kwa mediators wa mpira duniani ambao ni CAS? Wao wangelimaliza hili jambo kimpira, kule ingepatikana haki, either Simba angepata haki yake, either bodi ya ligi wangepata haki yao, ama Yanga angepata haki yake. Meaning serikali hapa wala asingeguswa. Sisi kuihusisha serikali tuna risk kitu kimoja hapa katikati. Kitu kitakachotokea kama kuna mmoja atatoka hajaridhika na maamuzi ya hicho kikao, either kutokana tuna influence ya serikali akatoka akasema okay, kwa sababu mmeamua nyie, nitafanya jambo moja mbili tatu, tujue hivi vitu vitaisha.
Kwamba huyu mtu ataamini hajapata haki. Kuna siku atafanya tukio alafu atasema mbona siku ile mimi nilitakiwa nipate haki, sikupata haki, lakini mlipeleka lile jambo serikalini, na sasa hivi nataka mlipeleke tena jambo serikalini, tuje tuamue kwa busara.
Yes, serikali.
Busara pekee ambayo bodi ya ligi wanapaswa kutumia kabla hawajalipeleka huu soka la hii nchi shimoni ni dogo tu. Toka public, omba radhi, waliowajibika, waliohusika wawajibike, mpira utarudi kwenye flow yake, kwa sababu tunapozidi kulipeleka hili jambo serikalini, tunapozidi kulipeleka hili jambo kwenye mamlaka nje za kimpira, tuna riski kufungiwa kama taifa. It's very risky kwa sababu tunapeleka mpira sehemu ambayo haitakiwi kwenda.
Lakini
Leo mfano, kuna barua nilikuwa nasoma by the way, wanachama wa Yanga kutoka mkoani Iringa wamepeleka mpira mahakamani.
ndio. Yeah.
Imagine mpira unaenda mahakamani right now kwa sababu tu kuna watu wameshindwa kuwa accountable.
Tena.
Yes, nina barua kwenye simu hapa. Wanachama wa Young Africans wameenda kuishtaki bodi ya ligi kwenye mahakama ya mkoa wa Iringa. It means watu sasa wadau wameamua kuupeleka mpira mahakamani.
Ila Yanga na kesi.
Tuna exceed boundaries zetu, tuna exceed mipaka yetu, tunaamua sasa kwenda kuhusisha, kwa sababu bodi ya ligi imeamua kuihusisha serikali, wananchi kupitia mashabiki zao wameamua kuihusisha mahakama. Lakini kumbuka kuna kitu hapa katikati ambacho kingeweza kusolve haya yote. Yaani kuna kitu hapa katikati ambacho ndio tunakipenda sisi.
Ambacho ni kasi.
Sisi tunapenda busara. Tukae hapa kwenye hii busara, busara ambayo tunaipenda sana, ihusishe bodi ya ligi, bodi ya ligi ambao wametuleta hapa kwenye ile busara ambao wamekuwa wakihubiri. By the way, busara sihubiri mimi, busara amehubiri Mzee Mguto. Yeye ndo alisema hili jambo itatakiwa tutumie busara kama litashindikana.
Kama itashindikana tutapeleka.
Sasa hiyo busara ambayo tunatakiwa, kwa sababu uko serikalini ni kuishi nje ya mpira. Kumbuka kuna watu kunao wameenda mahakamani wanaishi nje ya mpira. Busara inayotakiwa kutumika hapa inabaki Karume.
Okay.
Pale wawajibike watu, wasimame wajiuzuru, kwa sababu wanazidi kufanya mpira wa nchi hii uonekane wa ajabu.
Okay, mimi nilimnukuu mzee yule. Tutajaribu kutumia hekima na busara. Ikishindikana tutaenda kwa mamlaka za nchi itusaidie. Nafikiri ndio hii ambayo inazungumza sasa kuelekea siku ya Alhamisi. Hoja yako ni nini Msajigwa?
Ya ndio hiyo.
Nataka tuondoke hapa.
Ya cha kuongezea, watu wanatakiwa waelewe kitu kimoja. Hakuna mtu ambaye atambui mchango wa serikali kwenye maendeleo ya soka la Tanzania.
Maana nataka niulize hivi, nchi ikitoa bwana ndege imempa Simba naenda mechi Al Masry, ile nayo imeingilia michezo ama wapi tunaanza kumpima serikali imeingilia michezo?
Ehe, najua ndo hoja za watu. Hakuna mtu ambaye hatambui mchango wake kwenye hiyo kujenga miundombinu, taifa kuwa na amani, mpira unachezwa na vitu vingine kama hivyo. Huo mchango hupo. Lakini kwenye issue ambazo zinahusu maamuzi ya moja kwa moja ya mchezo husika ambao una kanuni na taratibu zake ambazo hazihusiani kabisa na masuala ya nchi, hapo ndo kuingilia sasa, ambako huku tuna wahusika wetu, tuna shirikisho, tuna bodi ya ligi. Wakiferi hawa, kuna watu ambao wako juu, tuna vyombo ambavyo vipo, huko ndo kuingilia.
Tuna vyombo vyetu vinavyotuongoza.
Kwa huku kwingine kwenye kutoa pesa, si kuisupport serikali, klabu, timu isafiri, huko kujenga viwanja, kurekebisha, huko serikali inafanya vizuri na tunapokea huo mchango na wala hatubezi.
Timu sijui safiri imetoa ndege imekwaje? Motisha sijui goli la nani?
Lakini kwenye issue za maamuzi ya mchezo husika, huko ndo hatutaki serikali kuwepo.
Sasa kama maamuzi hatuna.
Tunayo, yani kama hatuna, ndio maana nimesema mpira hauishii tu bodi ya ligi na TFF. Kuna watu ambao wako juu, yani kama bodi, mimi naamini bodi wangekuja na maamuzi yao, basi tumeamua hivi, huyu ambaye angegoma angeenda mbele zaidi, ambao tungepata haki zaidi.
Maamuzi gani? Hatuna maamuzi.
Yani ili swala lingeisha kimpira kabisa. Inawezekana mechi labda ingeenda kasi. Huwezi jua Yanga, kwa sababu wakati mwingine kwenye issue za kisheria inawezekana ukawa una haki lakini ukashindwa kujitetea, akashinda mwingine ambaye hana haki. Yaani kulikuwa na sababu gani ya mpaka barua iende Dodoma, sio tukutane? Kwa nini?
Okay, shukrani sana pia kwa Kitchen Fish kutoka KCS Mbeya, lakini pia Wixil Junior kutoka Rujewa anasema bwana mganga katema mbungo
Tumeshindwa.
Hata mabungu huyo.
Ibungwe katema bungo kakimbilia kanisani. Yanga na Simba ni wakubwa kuliko bodi.
Mganga gani? Sasa hizo kauli hizo, unajua kwa nini zinatoka? Ni kwa sababu hizi kupeleka barua Dodoma.
Twende break bwana.
Tungemaliza kimpira, hizi kauli zingekufa kitambo.
Mpira gani bwana?
Tuondoke hapo
Mpira sisi hamna. Sisi tushakubali kwamba sisi limit yetu ya mpira ili ufanikiwe, limit yetu ya mpira ili ufanikiwe ni lazima ukae vizuri na Simba na Yanga. Umfurahishe kila mmoja ili mpira wako ukue. Wewe unadhani akishushwa daraja Yanga unafikiri utapata faida?
Utapata faida gani?
So kwanza huo mvuto wa ligi yako hakuna. Na Yanga anajua hilo swali, akishushwa Simba huo mvuto
Akishushwa ndivyo hivyo.
Ila tukishushwa sisi Azam.
Biashara yako ya mpira.
Tukishushwa sisi Azam.
Huyo ndo mwenye, huyo sasa, huyo ndo mwenye vifaa vyake.